Mhm.
Yeah.
Vyote vya kupima eh?
Yeah.
Unapimaje yani?
Gharama kweli kweli.
Vinapimika.
Aye. Hongera sana bana, siku yako nzuri leo unakabidhiwa plug.
Nashukuru.
Wewe ndo msanii wa kwanza Tanzania.
Nashukuru, asante sana.
How do you feel, man?
Najisikia faraja sana na inanipa nguvu kuendelea kupush na inanipa moyo wa kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi.
Mhm.
Vije vitu vingi vizuri.
Oh, yeah.
Yes.
Wanakuambia mara ya kwanza kwamba sisi tunakuja kukuletea plug na tunataka ufanye show yako hapo, wote tuwepo hapo. Ilikuwaje kwako, Marioo?
Mara kwanza yes, walitafuta management wakaniambia bwana, tunafurahi namna Marioo anavyofanya mauzo kwenye platform yetu.
Mhm.
So tuna kitu special kwa ajili yake ambacho ndio hiko.
Mhm.
So tunataka tuje tumletee.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo walipenda pia show yangu ya mwisho niliyofanya. Kwa hiyo wakasema huna show yoyote hapo ili tukija at least kidogo kwa kuna kitu fulani na nini.
The Godson hiyo.
So ikabidi tuandae kitu kidogo kwa sababu yao na nyinyi pia washikaji zetu.
Oh, yeah.
Yes.
Na hiyo ilikuwa ni lini?
Hiyo ilikuwa kama siku ya tatu. No, kuhusu hii hapa.
Oh, yeah. Mhm.
Hii muda mrefu like, kama toka mwaka ulipoanza.
Mhm.
Toka mwaka ulipoanza, so wakawa na plan tu, wameweka ratiba zao sawa sawa ili waweze kufika, kwa sababu hawakutaka tu waitume ifike, wametaka na wenyewe waje, kwa sababu naamini wana mpango mzuri pia na Tanzania.
Mhm.
Kuna
Yeah.
Omari, streams milioni 100, msanii wa tatu, spidi yako ni kubwa sana.
kitu wanataka kufanya hapa. Naam.
Juzi before album ilikuwa ni 96.
Nashukuru. Nashukuru.
Leo tunazungumza una milioni 100.
Naam.
Maana yake kwa takwimu tulizonazo DIAMOND ana 60, 164, Harmonize 118, wewe ndo 100. Maana yake ni kwamba spidi yako ni kubwa sana.
Naam.
Hii inakupa picha gani kwenye industry ya muziki?
Kwanza kabisa muda nawekeza kwenye kufanya kazi zangu unalipa. Unalipa vipi? Maana yake kwamba chakula ninachokitengeneza watu wanakila vizuri na wanaenjoy. So inanipa nguvu ya kuendelea kupush zaidi na inanipa changamoto wa maana yake hata nyinyi pia mmeona hapa tulipo. Kwa hiyo ikifika baada ya miezi kadhaa au muda fulani inabidi muangalie kwamba imepanda vipi. Kwa hiyo inanipa changamoto ya kufikiria nini naweza kukifanya ili muone kama mlivyoona kwamba hii 100 ije 200, 300 na kuendelea. So yeah.
Sawa, ushindani. Mimi nataka kujua kwenye upande wa ushindani.
Naam.
Numbers kwa Marioo inawezekana ni msanii ambaye anapendwa sana kwenye digital platform kwa sababu hata Spotify tunaona wanafanya vizuri sana.
Yeah. Yeah, sure.
Nataka kujua ushindani na kaka zako ambao mnatangulia ambao wanafanya vizuri sana. Changamoto ziko wapi kwenye kutengeneza numbers kwa Tanzania?
Sioni kama kuna changamoto kwa sababu nitakwambia kweli hata wateja wetu ambao mashabiki zetu wa mziki na wenyewe wanaendelea kujifunza kununua mziki kwenye hizi digital platforms ambazo zinalipa. Kwa hiyo kimsingi mziki wetu mtaani umepenya vizuri kwenye taifa letu, lakini watu walikuwa wanafanya njia ambazo hazitunufaishi sisi kwenye kupata mapato.
Kivipi?
Watu wengi walikuwa wasikizi mziki kwenye digital platforms, unakuta mtu ana nyimbo kamrushia mwenzie, kamrushia mwenzie, watu buku, buku mbili. Lakini sasa hivi watu wana stream, unaelewa, wanasikiliza mziki ukiwa online na sisi tunapata kitu chochote kitu na numbers naona zinazidi kuwa kubwa.
Mhm.
Miaka mingapi nyuma Spotify ilikuwa inaonekana kama ukiingia kama unakanyaga Uingereza, unaona vizuri.
Mm.
Lakini sasa hivi mimi toka mwaka juzi, mwaka jana mimi ndo nimeongoza Spotify, unaelewa? Na watu wengine wameendelea kufanya vizuri kwenye nyakati tofauti tofauti, kwa sababu hata huko kuongoza kwenyewe unaweza mwezi huo ukawa umepiga numbers nyingi, mwezi huo akaja mtu mwingine, tunapokezana. So tunawashukuru watu wanapotusupport kwa kununua muziki wetu kwenye hizo platforms ambazo zinatupatia sisi pesa, kipato ambacho tunawekeza tena umuhimu kwenye kazi na kuishi maisha yetu. So tunawashukuru sana na waendelee kutusupport.
Madam aliyekuja hapa kutoka Audiomack anasema changamoto ni kwamba mashabiki hawasikilizi kule kwa kulipia kwenye Platinum.
Yeah. Okay.
Wanasikiliza huku kawaida tu, na hiyo inafanya malipo yenu kama kuwa madogo.
Yeah. Kweli.
Kwako, kwa upande wako kwa Audiomack umefikisha sasa hivi wasikilizaji milioni 100.
Naam.
Malipo yako unaridhika nayo?
Lakini ndio kinachopatikana. So unajua huwezi jua kuhusu kikubwa kama kipo kidogo. Labda upate kikubwa alafu uje upate kidogo, unasema umepata hasara.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sababu kila siku tunakuwa, zamani hata katika huo upande ambao unasema sio platinum, watu walikuwa hata hawaingii pia.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi wameweza kuingia hapo, kesho kutwa wataingia huko, watanunua, tutapata hela nzuri zaidi.
Mhm. Mhm.
Unaelewa? So mimi nafikiri tuko vizuri na tunawashukuru mashabiki zetu na watu wote ambao wanaunga mkono sanaa yetu.
Yeah.
Yes.
Leo siku yako special, Views, I mean, watu wanaosikiliza milioni 100.
Naam.
Kitu gani cha muhimu ambacho ungependa kuambia mashabiki zako?
Ya, mimi nawapenda, nashukuru kwa support. Nafurahi mapokezi mazuri ya albamu yangu ya The Godson, na niwaahidi vitu vingi vizuri, na nilisema kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mavideo kwa sababu album imefanya vizuri, so watu watarajia tu videos noma kabisa. Na ningewaomba kaka zangu na dada zangu tutoke katika mavisualizer sasa, tupige sasa machupa ya kushtua watu, tuachane nazo visualizer za simu katikati hivi, zile hazijakaa kitaalamu sana, tuje tuwe machupa sasa.
Okay. Ah, tuache zile visualizer. Okay.
Marioo, unaenda kwenye tuzo za Trace, umekuwa nominated, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao watatumbuiza pale.
Yes. No.
Kuna Rema, kuna wasanii wengine kutoka Tanzania, Kiba, Diamond na wengine watatumbuiza pia.
Yeah.
Umejipangaje so far na kuhakikisha kwamba unafanya performance ambayo itaandika historia kwako na kutumia jukwaa la Trace kama nafasi kwa kujiportray kimataifa zaidi?
Kweli. Nafikiri wakati sahihi, tunashukuru kwa nafasi hii. Yaani kwanza hii tuzo kuja Zanzibar kama tumeletewa sisi. So mimi nimefurahi.
Baraka kabisa.
Hata kama ingetokea labda sijawa nominated wala sijaitwa, ningepanda zangu boti ningeenda. Unaelewa, ningeforce kwa namna yote kwa sababu imeletwa nyumbani. Lakini nashukuru kwamba nimealikwa, na nakuwa mmoja kati ya watu ambao watakao perform kwenye usiku, na pia nawania tuzo kama mbili, unaelewa vizuri. So ni baraka, so nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaacha alama pale na hatutoke mikono mitupu.
Swali la muhimu liwe hili. Marioo, kuna baadhi ya watu huko mitandaoni wanasema kwamba Marioo mbona ni kama aliharakisha sana kumtambulisha msanii wake, kwa sababu process zote nzuri zinafanyika kwake, lakini msanii wake sasa hivi amemfanya kama video king kwenye video yake na nini.
Yeah. Okay.
Ni nini hasa kinaendelea kwa msanii wetu?
Kwa msanii tayari kuna vitu tu vidogo vilikuwa havijaenda sawa, sio kwa upande wangu, kwa upande wake yeye mwenyewe na management yake. Lakini sasa hivi ishaka sawa na nafikiri ataachia ngoma very soon na watu wataenjoy muziki.
Ukisema management yake unamaanisha nini? Maana tunakutambua kama timu.
Yeye ako na timu yake nyingine. Unajua mimi mwenyewe ndo kwanza wa moto, unaelewa. So siwezi kufocus 100% kwake.
Kwake.
Niwe kama doni fulani. Kwa hiyo mimi napambana. Yeye ni kijana ambaye nimependa anachokifanya na support yangu ndogo ameithamini na ameiaminia. So mimi nikamweka karibu na watu sasa hivi wanamjua Stance, wanamzungumzia, wanaelewa vizuri, na unaweza ukamuona yuko home, lakini unaweza kumuona namna ambavyo anaandaliwa kuwa mtu fulani, unaelewa. So still hata yeye mwenyewe ana feel kwamba yupo sehemu nzuri na amepiga hatua kubwa sana, ndio kitu ambacho nafurahi. Lakini kuhusu Stance anakuja very soon na ngoma kali sana, wataenjoy muziki wake na watampenda.
Na kwa mtu ambaye anawaza kama uliwahi kumtambulisha kabla ya kuwa na uhakika wa kumpeleka sokoni.
Huyu atakuwa hajui mipango yangu. Unajua hata Stance namna ambavyo alivyokuja, alikuja kwenye ngoma yangu. Sio kwamba eti tulitoa ngoma yake, yeye alikuja kwenye ngoma yangu. Na ilitokea kama ajali kwenye wimbo wangu ulifungiwa wa ambao unaitwa iPhone.
iPhone.
iPhone use.
So wimbo ambao ulikuwa tayari na au ulikuwa kwenye timing vizuri ni ule ambao nimeimba naye. So nikaona kama Mungu anampenda, acha tuende naye humu humu.
Ah, kumbe isingetoka muda ule.
Ilikuwa sio muda wake.
Ah, okay.
Lakini nashukuru kwamba imetoka, watu wameipokea, na unajua zile mapicha manini nini, kwa sababu ni msanii wetu.
Yeah.
Haiwezi kuchukua kinyonge kama mtu fulani kaja kuomba collab ya.
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo mipango yake iko sawa na very soon Stance anakuja na vitu vingi.
Sawa Omari.
Yes.
Jana umeposti kuhusu video ya Y, umeweka figa ambayo umetumia karibia milioni 56 hivi kushoot ile video.
Naam. Yeah. Yeah, na nimekaa vizuri.
Ukiangalia comment za watu pale ni kama unaona kama wamepigwa kamba hivi ndugu yangu, wanathaminisha.
Na nimekaa vizuri, nimejaribu kupiga mahesabu na Joma leo. Joma akaniambia, "Wewe mbona umekaa ndogo sana?" Hebu nielekeze, akawa ananielezea. Unaelewa vizuri. Ile video kwanza tumeshoot siku mbili. Unaelewa vizuri. Kwenye ile video kuna gari G-Wagon mbili, ya silver na nyekundu. Zile sio za watu, tumezichukua, sio hazijachukuliwa kwa ajili ya kuendeshwa. Kwa tumezikodi kutoka yard ambayo kila gari pale inalipa milioni 5 per day. Unaelewa vizuri, utapiga mahesabu. Fee ya Joma ni kubwa, sisi kuitaja hapa. Inawezekana na brand tofauti ya sehemu nyingine.
Yeah.
Kutengeneza zile set kwa sababu video tumeshoot ndani yote. Gharama yake noma kabisa. Hapa tuko na mtu anatengeneza set, tunaweza tukamuita akasema, unaelewa vizuri eh? Wale modo mzee sio poa. Stylist bunda lake tulompa. Kwa hiyo inaweza kafika hata milioni 60.
Hapo baada ya kukaa na Joma nakwambia figa umeweka ndogo, mlo piga piga ni ngapi?
Kwa sababu Joma nikifanya naye kazi huwa namuita, tunakaa, hii nyimbo unaionaje? Okay, wazo moja mbili tatu, tufanye hivi, moja tufanye hivi. Kwa sababu nafanya kufanya kazi na Joma kwa sababu kuja na mwenzangu na tunaelewana. Kwa hiyo tunafanyaje? Okay, basi sawa. Okay, sasa hapa tumuite stylist, tunamuita.
Tumuite mtu wa seti, tunamuita. Tunakuwa niko na Joma. Kwa hiyo Joma yeye process zote aliona na aliona namna ambavyo tumetoa mabunda.
Mm.
Na yeye nilimpatia advance yake nikaja kummaliza mwishoni.
Mm.
So mpaka hesabu nilopiga inafika karibu milioni 65.
Umezungumzia swala la video visualizer, msanii kutoa visualizer, si ndio? Wewe mwenyewe ndio pigo zako hizo.
Visualizer.
Umetoa video kama kadhaa za visualizers. Why unaanza kuponda?
Nimegundua visualizer zinatia uvivu sometimes. Unaweza kutoa visualizer unataka kupiga numbers kubwa na nini, hapa nikitoa video itatoboa, naelewa. Lakini tukiacha tu ile audio, video lazima ikudai. Unaona, kwa sababu mimi nimekuja kugundua visualizer kama zinaua industry ya picha, ya video. Video kama tena zinakuja kudharaulika wakati ni kitu muhimu pia. So mimi nafikiri tutoe machupa kamili.
Yeah.
Ya visualizer hata zikitangulia tutoe machupa.
La mwisho kwangu, juzi umehudhuria kwenye harusi ya Hamisa na Aziz Ki. Nataka wamekuinspire vipi na wewe kuingia kwenye huu mfumo mzee wangu, au wewe bado?
Yeah. Of course mimi unajua umri wangu au sio? Unaruhusu, lakini vitu ambavyo vimenivutia zaidi pale kwenye ile ndoa, watu walivyopendeza, vitu fulani kama vya kidogo vya kidogo dogo, watu walivyopendeza, emotional na nini, Aziz Ki mara analia, unaelewa vizuri. Japokuwa mimi nilienda kuna ndoa moja ya babangu mdogo alikuwa anaoa, akalia, babangu alisusa, alimind. Mambo gani hayo, unaelewa vizuri.
Kwa hutaki kulia wewe.
Kwa hiyo watu walivyopendeza, wale kikosi cha Yanga kimependeza, ni kila mtu pale ana furaha, ndio moment ambayo imenivutia zaidi. Lakini kuoa ni kitu jambo la heri, na kwa sababu na mtu ambaye nampenda kwa dhati na tuna mtoto. I'll do.
Inshallah.
Yeah, sure.
Inshallah. Asante sana
Nashukuru.
Sawa, twende nayo.
na hongera kwa siku hii.
Mungu awabariki sana. Alhamdulillah.